Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine.
Na mtazamaji, kama alivyoweza kutanguliza video hiyo yake Mheshimiwa Oscar Sudi akizungumza kutokana na jambo la kihistoria aliloweza kulifanya huko Kapsaret. Mtazamaji, ningependa weza kufahamu njama fiche kuhusiana na yote haya ambayo Mheshimiwa Oscar Sudi ameweza kufanya, licha ya kuweka hadharani kwamba ni ushirikiano wake wa kisiasa pamoja na viongozi wanne ama marafiki wanne ambao hakuweza kuwataja kwa majina. Ila kwanza kabisa mtazamaji, tumeweza kugundua ya kwamba idadi kubwa ya watazamaji mnaozidi kutazama video zetu katika YouTube channel hii bado hamjaweza kufanya jambo la busara kwa kusubscribe. Hivyo basi tungependa tuweze kuwasihi muweze kufanya jambo la busara kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Iwapo utaweza kufanya hivyo, utakuwa umeweza kutupa support kubwa, nasi hapa tutaweza kushukuru. Naam, mtazamaji, ningependa ufahamu kwamba hivi sasa uongozi wa serikali Kenya Kwanza unaozidi kuongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto uko mbioni kwa ajili ya kujaribu kushinikiza wananchi wa Kenya kuwa na imani na wao kwa mara nyingine ili waweze kuwapigia kura katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027.
Hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywe pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake boda boda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila? Ako na madharau hana madharau?
Yote ni wazi kwamba licha ya Mheshimiwa Oscar Sudi kuweka hadharani ya kwamba serikali Kenya Kwanza haijaweza kuhusika katika kumuunga mkono katika utoaji wa vitu kwa vijana, ukweli wa mambo ni uongo. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa John Mbadi aliweza kuwa katika hafla hiyo siku ya jana, ambaye yupo nafasi kuu ya Treasury katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Haya yote ni mambo ya empowerment programs, jambo ambalo Wakenya hawajaweza kulifahamu na kumwamini Mheshimiwa Oscar Sudi, jambo ambalo mwisho katika video hii utaweza kuelewa ni kwa nini uongozi wa serikali Kenya Kwanza hivi sasa unazidi kutumia nguvu kupita kiasi, kwani umeweza kutumia idadi kubwa ya fedha hivi sasa huko eneo la Kapsaret, jambo ambalo iwapo Wakenya wataweza kugundua, basi pesa hizo Wakenya wataamini ni pesa zao ambazo wamekuwa wakitozwa ushuru. Hivyo basi itakuwa vigumu kwake Mheshimiwa Oscar Sudi pamoja na Mheshimiwa Rais Ruto na viongozi wengine wa Kenya Kwanza kushindwa kufanikisha walichokuwa wameweza kukipanga kutokana na nia ya utoaji wa vitu vya thamani ambavyo viliweza kuchukua shilingi takriban milioni 45, kinyume na kile ambacho Mheshimiwa Oscar Sudi aliweza kuleta utata kuweka wazi kwamba iliweza kuwa 45,000, na sote tunafahamu kwamba iliweza kuwa ni shilingi milioni 45.
Bidhaa ya milioni 45, 45,000.
Na mtazamaji, hivi sasa ni kweli sote tuliweza kushuhudia hapo awali Mheshimiwa Rigathi Gachagua baada ya kuondoka katika uongozi wa serikali Kenya Kwanza aliweza kufichua jinsi ambavyo uongozi wa serikali Kenya Kwanza kukaribisha Mheshimiwa John Mbadi, Mheshimiwa Wycliffe Oparanya pamoja na Mheshimiwa Ali Hassan Joho katika serikali hii ya Kenya Kwanza ni kwa manufaa yao na sio kwa manufaa ya wananchi wa Kenya, akidai ya kwamba walaji ndio ambao wameweza kuongezeka. Na mtazamaji, ni kweli Kutokana na tukio ambalo liliweza kufanywa siku ya jana na mbunge wa Kapsaret Mheshimiwa Oscar Sudi, kwa kuwepo kwake Mheshimiwa John Mbadi, yote ni wazi kwamba fedha hizi huenda sivyo jinsi ambavyo Wakenya waliweza kuamini Oscar Sudi ya kwamba aliweza kuchangisha yeye pamoja na marafiki wake wanne. Ningependa ufahamu kwamba kwa kuwepo kwake Mheshimiwa John Mbadi katika hafla ile siku ya jana, ndiye ambaye mhusika mkuu katika eneo lake Mheshimiwa Oscar Sudi. Na mtazamaji, amini usiamini, huenda tukio sawia tukaweza kushuhudia katika eneo lingine, na iwapo itaweza kutokea, ningependa uweze kutuachia maoni yako katika video hiyo. Ila ningependa ufahamu kwa njia moja ama nyingine, Mheshimiwa Oscar Sudi anaamini kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto ataweza kubaki mamlakani kuongoza kwa mihula miwili, na sio kama jinsi ambavyo viongozi wa upinzani wanavyozidi kudai siku baada ya siku ya kwamba Ruto must go pamoja na Ruto one term. Jambo hili kwa viongozi wa Kenya Kwanza hawapo tayari kulikubali, kwani iwapo itaweza kutokea hivyo, uongozi mpya ambao utaweza kuchukua usukani katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 utaweza kufuata mali ya viongozi hawa, na baada ya muda huenda wakaweza kunyang'anywa kile ambacho hawakuweza kukipata katika njia sahihi. Sasa mtazamaji, sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Oscar Sudi kutokana na vitu ambavyo aliweza kupeleka eneo bunge lake sana, ameweza kunasa vijana bodaboda ama Gen Z pamoja na mama mboga. Sote tunafahamu kwamba mojawapo ya ahadi ambazo uongozi wa serikali Kenya Kwanza uliweza kuweka mwaka 2022 ni ya kwamba utaweza kujenga ajira kwa vijana pamoja na mama mboga pamoja na bodaboda, na iwapo hili litaweza kufanikishwa kwa njia ambayo Mheshimiwa Oscar Sudi aliweza kufanya siku ya jana, iwapo Wakenya wataweza kuamini, basi wataweza kupigia kura serikali Kenya Kwanza kwa mara nyingine moja kwa moja ikiwa wameweza kupata ushindi, na iwapo Wakenya wataweza kugundua ya kwamba fedha ama ushuru ambao wamekuwa wakikatwa ndio ambao wameweza kununua bidhaa zile na kuzirejesha eneo lile. Kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ameweza kukosoa na kuweka hadharani kwamba kuna ubaguzi ulioweza kufanywa, akidai ya kwamba vitu vyenye thamani nzito vimeweza kupelekwa kwa kabila moja na vitu ambavyo havina thamani nzito vimeweza kupelekwa katika kabila fulani. Kulingana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hizi zote ni njama ambazo Mheshimiwa Rais Ruto anazidi kujaribu kurejesha imani kwa wananchi wa Kenya ili waweze kumchagua katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Haya yote ni kutokana na kile ambacho upinzani hivi sasa unazidi kushinikiza uongozi wa serikali Kenya Kwanza ni lazima uweze kuondoka mamlakani, na njia hii Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameweza kukosoa, kulaani na kuweka hadharani kwamba uongozi wa serikali Kenya Kwanza hautaweza kuchoka na kuendelea kutoa ahadi wasizoweza kuzifanikisha. Mtazamaji, Mheshimiwa Rigathi Gachagua maoni yake katika kile ambacho Mheshimiwa Oscar Sudi aliweza kukifanya katika eneo bunge lake pekee. Ingekuwa vyema iwapo katika finance bill ama mswada wa fedha mwaka 2025 pamoja na 26 fedha zile zingeweza kuchangia pakubwa ili mswada huo 2025 na 26 usiweze kuleta vita vya kisiasa kama ulivyoweza kuleta katika mswada wa mwaka 2024. Hivyo basi Mheshimiwa Rigathi Gachagua amkosoa vikali Mheshimiwa Oscar Sudi akidai kwamba fedha zile zimeweza kutumiwa kibinafsi na eneo la kikabila pekee na halijaweza kufaa baadhi ya Wakenya. Jambo hilo lake Mheshimiwa Rigathi Gachagua ukiangalia ni kweli, kutokana na Mheshimiwa Oscar Sudi kupeleka mali katika eneo bunge lake na maeneo bunge mengine kutopata fedha hizo ama usaidizi, na wala hazitaweza kufaidi kutokana na kile ambacho Mheshimiwa Oscar Sudi ameweza kukifanya. Ila mtazamaji, ni vyema iwapo wewe hapo Utaweza kutuachia maoni yako kuhusiana na kile ambacho Mheshimiwa Oscar Sudi ameweza kukifanya. Je, ni fedha ambazo uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kuanza kupewa wabunge ili wabunge waweze kurejea mashinani na kushinikiza watu wa eneo bunge lao waweze kujitayarisha kupigia kura Mheshimiwa Rais William Ruto kwa mara nyingine? Haya yote katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027. Mheshimiwa Rais Ruto ataweza kufanikiwa kurejea mamlakani ama ndiyo mwisho? Tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, subscribe, like, comment na kushare. Bye bye until the next video.